Kama tulivyozungumza awali pale kwamba kweli tumelimbikiza madeni ya NSSF kutokana na changamoto tulizopata kwenye hiyo miaka zilizopita za COVID na export ban. Tulikuwa tuna export ban na tulikuwa tumepata matatizo ya COVID, lakini tunashukuru Mungu tuliweza kumudu bila kupunguza wafanyikazi, lakini tumelimbikiza madeni ya NSSF na chache ya WCF. Na kwa sababu tuko na mazungumzo na shirika ya NSSF kwamba tutaendelea kulipana polepole kwa sababu ya matatizo ya maisha au ya hali ya kidunia iliyotokea, sisi tumerudi nyuma kidogo, lakini tuna hakika kwamba tutarudi kwenye line na kwenye sio kama sio kabla mwaka huu, mwisho wa mwaka huu, mwanzoni wa mwaka mpaka mwezi wa tatu tutakuwa tumeshamaliza hili lote.
Tuna comply na statutory obligation zote za nchi, kwa NSSA, mkataba wa sheria ya NSSA. Kwa hiyo ndio naomba tusisitizane na nitaomba tarudi tena kuhakikisha kwamba hiki kitu kinafanyika. Lakini kwa sasa hivi waliopo wengi wana comply na sheria ya NSSF, ingawa wengi kama tulivyoona wanalipia Dar es Salaam contractors. Asante.
Kwanza nishukuru sana uongozi, mkurugenzi wa Marmo E Granito Mines ambaye ametupokea siku ya leo hapa. Kulikuwa kuna malalamiko ya wafanyakazi kutokulipwa mishahara, ulimbikizaji wa fedha za mifuko ya hifadhi ya jamii kwa maana ya NSSF, lakini pia fedha kwenda WCF. Tumezungumza na mwekezaji huyu, ameeleza changamoto ambazo alizipitia za COVID, lakini pia changamoto nyingine za export ban ya material ambayo anazalisha au bidhaa anazozalisha za marble stones kwenda nje ya nchi. Alikuwa anapeleka Italy na India. Sasa kwa sababu ya hiyo changamoto, wakati wa utatuzi ilileta shida kwa sababu hakuweza kuwa anauza kwa wakati. Lakini makubaliano yetu na baada ya kupelekwa mahakamani na NSSF wamefanya settlement agreement, kwa maana deed of agreement imeandaliwa na kwamba sasa wataenda kuweka utaratibu wa kulipa kwanza malimbikizo, lakini pili nimewataka waweze kulipa mishahara na malimbikizo ya mishahara ya wafanyakazi ambayo ni stahiki zao. Kwa tumekubaliana kwenye hilo na tunasubiri sasa hatua ya utekelezaji baada ya kuwa tumewa issue compliance order. Kwa hatua ya sasa niwapongeze kwa sababu mmeendelea kufanya kazi bila kuwapunguza wafanyakazi pamoja na changamoto ambazo mmezipata, na niwahakikishie tu serikali ya awamu ya sita ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, iko pamoja na nyinyi katika kuhakikisha uwekezaji wenu unaendelea na unakuwa zaidi ili kuweza kuongeza tija, lakini pia tax base kwa maana ya kuongeza pia uwezo wa walipa kodi wengi zaidi mnaowaajiri na nyinyi wenyewe kulipa kodi na kukuza kiwanda ili kuweza kuongeza chachu katika uchumi na tija ya taifa. Niwashukuru sana.